Tunafurahi ujio wa wenzetu hapa, wageni wetu kutoka Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, watumishi pamoja na wataaluma. Mgodi wetu kifupi tunachimba almasi, ulianza mwaka 1940 na unaendeleza kuchimba almasi hadi sasa. Ni mgodi mmojawapo mkongwe hapa nchini Tanzania, na kama mlivyoona wageni wetu ni kwamba una shimo kubwa la machimbo ya wazi, na tunashukuru au tunajivunia kuwa na rasilimali ambayo inachangia katika uzalishaji wa taifa letu. Tunazidi kuwakaribisha na wageni wengine wengi kabisa kuja kutembelea rasilimali zetu hizi au rasilimali yao ya kuchimba almasi.
Sisi wanajamii, wanajumuiya ya Kolandoto tumefanya ziara katika mgodi huu wa almasi Mwadui na tumefika, tumepokelewa vizuri na wenyeji. Tunashukuru sana kwa jinsi walivyotupokea. Tumejifunza mambo mengi katika mgodi huu. Kusema kweli, historia ya mgodi huu inasisimua sana na ninatamani watu wengi waje wajifunze katika mgodi huu ambao ni mkubwa sana, nafikiri kama sio Afrika Mashariki, nafikiri ni kwa Tanzania, mgodi pekee wa almasi. Nia na madhumuni ya kuja hapa sisi kama watumishi wa Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto ni kuja kujifunza wakati wa mapumziko. Wakati wa mapumziko tuna utaratibu wa kufanya utalii wa ndani, na hii ni mojawapo ya ziara yetu ambapo tunafanya utalii wa ndani kabla hatujaanza muhula mpya. Na chuo chetu ni chuo ambacho kiko jirani na mgodi huu wa Mwadui, na tumefurahi sana sisi kama wanajamii wa Kolandoto kuja hapa, na kusema kweli hatukutarajia. Tumejifunza mambo mengi sana jinsi mwanzilishi wa mgodi huu alivyoanza, na imekuwa ni historia ya kusisimua sana, na kwa kweli tumeshangazwa kuona kwamba kumbe aliwahi kumchumbia hata malkia wa Uingereza Queen Elizabeth, na bahati mbaya familia ile ya kifalme ikamkataa, lakini bado ni mtu ambaye amekuwa muhimu kwenye familia ile. Alitoa zawadi kubwa sana ya almasi kwa familia ile pale. Ni historia ambayo tulitamani iandikwe. Tulitamani iandikwe kama kulikuwa na watu ambao wanaweza wakaandika vitabu, ni vizuri wakaandika historia. Ni mgodi pia ambao unaonekana kwamba ni una mahusiano mazuri na jamii. Nilikuwa natoa wito kwa wanajamii wanaozunguka mgodi huu waweze kushirikiana na mgodi huu kuweza kuleta maendeleo katika vijiji vya jirani, kuwasaidia watoto wao waweze kupata nafasi za kujifunza. Na sisi tunatoa wito wazazi wa maeneo ya jirani na hapa tuna nafasi mbalimbali za mafunzo ya afya, wangeweza kufaidika kama wangeweza kutumia nafasi pekee ya fursa zinazopatikana katika mgodi huu kuweza kusaidia wanajamii.